Chapeni.
Dada anakaa Mbagala na kila siku anapata siti.
Ni dhahiri kwamba mtu huyu hakufanya chochote kinachostahili adhabu ya kifo. Kwa hivyo nitaamuru wapigwe viboko tu, halafu nitamwachilia.
Inakulazimu kutufungulia mfungwa mmoja katika sikukuu hii.
Tufungulie Baraba, lakini muondoshe huyu.
Ndiyo, tupe Baraba.
Wewe na wewe, mchapeni.
Lakini wao wakaendelea kupiga kelele kwa nguvu zao zote, "Yesu asulubiwe."
Bwana ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikwishi, si kama binadamu abadilikie. Ananipenda leo kuliko jana.
Utanitambuaje kama nimeokoka? Utanitambuaje kama namheshimu Mungu? Nasema utajuaje kama tuko pamoja katika safari ndefu ya kwenda mbinguni?
Zaidi, enyi watu wa imani haba.
Ongeza imani yetu.
Kama imani yenu ingekuwa ndogo hata kama chembe ndogo ya haradali, mngeweza kuuambia mti huu wa mforosadi, 'Ng'oka na ukajitose baharini,' nao ungalitii.
Bwana Yesu ni tegemeo langu na tena ni uzima wa milele. Bwana Yesu ni tegemeo langu na tena ni uzima wa milele. Bwana Yesu ni tegemeo langu na tena ni uzima wa milele.
Bwana Yesu ni tegemeo langu. Bwana Yesu ni tegemeo langu. Bwana Yesu ni tegemeo langu. Bwana Yesu ni tegemeo langu na tena uzima wa milele. Bwana Yesu ni tegemeo langu na tena uzima wa milele.
Bwana Yesu ni tegemeo langu na tena ni uzima wa milele.
Bwana Yesu ni tegemeo langu na tena uzima wa milele.
Bwana Yesu ni tegemeo langu na tena ni uzima wa milele.
Bwana Yesu ni tegemeo langu na tena uzima wa milele.
Nimekombolewa na damu yake, kombolewa na damu yake,
Kombolewa na damu yake, kombolewa.
Damu yake.
Nimekombolewa, kombolewa, nimekombolewa na damu ya Yesu. Nimekombolewa, kombolewa, nimekombolewa na damu ya Yesu. Mimi mwana wake kweli, mimi mwana wake kweli, mimi mwana wake kweli, mimi mwana wake kweli,
Mimi mwana wake kweli, mimi mwana wake kweli, mimi mwana wake kweli, mimi mwana wake kweli.
Wema wako ni kama mchanga, siwezi kuhesabu. Wema wako ni kama maji yanayomiminika bila kukoma. Mtu akinge ama asikinge, hayataacha kutoka. Hata sasa ni mwema, ninapoimba ni mwema, ninapocheka ni mwema, ninapolia ni mwema, ninapopanda ni mwema, ninapovuna ni mwema. Wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema, Mungu wa baraka. Wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema, unatupenda, unatupenda. Wewe ni mwema, unatupenda, unatupenda.
Ukaniona ukashika mkono, ukasema mwanangu, pita hapa ufanye hivi. Oh, ni kweli kweli mapito duniani yanatisha. Wakati wa mapito magumu tunakata tamaa.
Mimi huwa najiuliza kitu kimoja, hivi ni mimi peke yangu au kuna wenzangu pia inawakuta hii? Mshakutana na uwepo wa mwendo kasi kwenye ibada? Ushakumbana nao? Yaani uwepo fulani hivi ambao ukiingia ibadani mhubiri akiwa anahubiri pale mbele, Yaani unapata, yani unasema nikitoka hapa, yani mimi zile namba nakwenda kudelete, nyimbo zote zile nakwenda kufuta, yani nikitoka hapa mimi nabadilika. Alafu sasa ibada imeisha sasa. Kadri unavyozidi kupiga hatua kuliacha kanisa, kuna kakitu kanaanza kupungua taratibu. Mimi ishawahi kunikuta, sijui kama ishawahi kuwakuta.
Alafu sasa hapo kuna kitu umenikumbusha. Kwenye hiki kuna kitu mimi kinanifikirisha hapa. Mara pap ndo mwisho wa dunia ushafika hapa. Halafu sasa tumeitwa pale wote ndo tupo kwenye hukumu. Wanaanza tunaoneshwa matukio yako yote. Sasa bwana, kila mtu ana historia yake kabla hajaokoka. Kwani si ni kweli jamani? Mimi bwana, miongoni mwa kitu ambacho mimi nilikuwa mwizi wa maembe zamani, lakini sasa hivi vya utoto. Sio mwizi sasa hivi.
Mwizi aita mwizi mwizi tu.
Hiyo vya utoto. Sasa kitu ambacho kinanifikirisha hapa sasa hivi. Wewe tuashumu tulikuwa wote mimi na wewe wa dhambi, rafiki yangu. Mimi nimeokoka, ila kwenye lile tukio tulishirikiana. Wewe hujaokoka. Sasa siku hiyo lile tukio pale ndo Mungu analistream.
Kwa tukio lake linaonekana.
Mimi nimeokoka, sitaki kushirikishwa kwenye dhambi zako. Tunafanya au Mungu anakata kile kipande, tunaashumu
Itabidi hata kama mkote awaedit, akuedit, anakuyayusha.
ana edit. Inawezekana ana edit.
Inabidi uyayushe pale usionekane.
Au labda aweke bra.
Hii issue ya screen hii kama inashindikana, kwa sababu kwa Mungu mbali sana. Ikiwezekana basi hata wazee wa kanisa au CAs kwa mfano wangeanzisha tu mtindo wa kuweka screen.
Wafanyaje?
Ili maisha ya watu ya nyuma ya pazia tu yanaonekana hapo. Yaani yale yote ambayo ulifanya kwa kujificha kule yanakuja yanawekwa pale, yanakuwa yanaonekana.
Uko unakoniingiza siko.
Kuwepo katika hema letu zuri la kutanikia mahali hapa katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Kijitonyama ama Jerusalem City Center. Hapa siku ya leo tunaletea siku maalum kwa ajili ya kuonyesha vipaji mbalimbali, tukiungana na majaji wetu akiwepo jaji kiongozi Pasco pamoja na wadau wengineo. Watu wote kwa pamoja tunaomba tupige makofi matatu tukiashiria kwamba ni siku ya ushindi katika kanisa la Kijitonyama. Nikiwepo MC wako msema chochote, MC machachari kabisa, Matthew Marcus Patime, ninakuletea matukio mbalimbali ambayo nitayapresent live siku ya leo. Asanteni sana. Hiyo kwa ni kipaji kidogo cha UMC. Baada ya hapo kipaji kingine ni cha ualimu. Nimesema nina hasira na hili kombe. Wapendwa katika Biblia, sasa nazungumza kama mwalimu. Nimesimama mbele yenu mwalimu Matthew Marcus. Somo langu siku ya leo tutazungumza kwa habari ya usichukue taarifa za mtu mwingine ukazitendea kazi katika maisha yako. Taarifa za mtu mwingine haupaswi kutendea kazi katika maisha yako. Na nitatoa mifano.
Kwanza watoto wa kishua mpo? Watoto wa kishua, naomba mikono watoto wa kishua kwanza. Watoto wa kishua hao. Mageti 7 kabla hujaingia ndani. Leo nataka tuzungumze kidogo kuhusu watoto wa kishua. Raha gani wanazikosa kwa watoto wa uswazi? Nyinyi hamuelewi nyinyi. Yaani watoto ambao wamekulia katika maisha ya kimaskini. We kuna utamu mwingi watoto wa kishua hawaupati. Kule tu daddy, daddy, mommy.
Mami, I want this.
I want this what?
Nasikia hadi wanawapokea wazazi wako, no!
No.
Wewe.
Huku kwanza unapata wapi nguvu ya kumpokea mzazi? Mzazi
Unapata jicho moja tu, unaelewa mama amesema nini?
anakufanya tu hivi.
Asemi neno, jicho tu.
Unakumbuka yale matukio kwamba mgeni amekuja nyumbani, alafu wewe ushakula umeshiba. Mtoto uswazi huyo, umeshakula zako umeshiba. Alafu mgeni katengewa pale minyama yake na nini, unajizungusha zungusha hivi.
Soda.
Sasa pale mama asemi neno ili asije kaonekana na nini, anakupiga tu jicho namna hiyo.
Hapo tayari ushaelewa kazi zote.
Yaani ushaelewa hapo, potea. Ukibaki anakusogelea, mwanangu, alafu anakufinya hivi. Toka hapa. Hata
Utashangaa wewe mwenyewe unamwambia mgeni, nimeshiba.
ala, uswazi watoto wa kishua mambo hawana.
Wanakosa hivyo vitu.
Watoto wa kishua hayo mambo hawapati hayo.
Kitu kingine, ukimtembelea rafiki yako wa Uswazi, ukifika pale unaelewa hii ndoo ya maji ya kunywa, hii ya kuogea. Sisi zile ndoo zina kodi.
Yes.
Nikifika nimemtembelea mtu wangu wa Uswazi, naelewa tu pale. Siulizi, yani hii ni ndoo ya kuogea najua.
Huwa ina magamba kidogo hivi.
Akija mtu wa Masaki, anabeba ndoo yangu ya maji ya kunywa anaenda kuogea.
Sure.
Kwanza watu wa Uswazi au sisi ambao sio watoto wa kishua, vitu havishagi matumizi. Unanunua ndoo ya sabuni, sabuni ikiisha ile ndoo inakuwa ya maji.
Ya Huyo ya kupikia
Alafu kuna inaenda inatumika pale jikoni. Siku hiyo pa imekatika mkono.
inasogezwa.
Unajua inaenda wapi? Chooni. Chooni, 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 na weka za kule teke za kufanyeje nini, ile ndoo bwana inapasuka.
Imepasuka.
Siku hiyo mwenye nyumba anapiga piga ziara yake, anakuta umeitoa ndoo nje imepasuka, anaangalia, avishaki matumizi sisi watu wa Uswazi, situpi. Hiyo ndoo unadhani inatupwa? Ah, hiyo haitupwi.
Inabaki
Anaicheki. Haijamaliza kazi. Inaenda kupanda maua. Inapanda maua, inapigwa na jua, inapigwa na jua, inamegeka, inamegeka, anaiangalia. Hiyo inaenda kuwashiwa moto. Vile vipande vinaenda vinawashiwa moto.
ndio
Ili muamini hii kwamba sidanganyi.
hapo ndo
Hapa hivi wa Uswazi wapo.
siku hizi watu wa kienyeji. Sisi wa kienyeji tujuane kwanza.
Wazungu wanasema oh, mswaki miezi mitatu si nini. Sisi ule mswaki yani mpaka unaona kabisa hii hapana hii.
We umekaa namna hii, yani mswaki unakuta ubele umechanua hivi. Alafu unapiga hivyo hivyo.
Ah, hapo sasa hatutupi. Hatutupi. Sisi hatutupi. Wewe unajua unaenda wapi? Aidha kama mdada anatengenezea nyusi na hapa hivi kwenye vinywele. Mimi nadanganya. Kama mkaka viatu hiyo inaenda kublashi.
Kuna ile kiwi ya uji uji unakuta
Subiri hapa.
unapiga.
Ngoja Joyce. Kwenu kopo la sukari ni kopo la, yani mnatumia nini kuweka sukari? Nyie sikilizeni mimi
Nilikuwa na vidonge.
Unaona? Katumia vidonge vilivyoisha.
Sasa watu wa Uswazi ili watu wa kishua ili wajue kwamba wanazidi kukosa raha. Kuna raha nyingine wanaikosa kwenye daladala. Wewe daladala kuna raha nyingi yako. Wewe daladala.
Haelewi.
Kwanza picha inaanza siku hizi. Ukitaka kuoa siku hizi daladala ni miongoni mwa vigezo. Hasa mwendo kasi hizi ni miongoni mwa vigezo. Kama dada anakaa Mbagala na kila siku anapata siti. Au dada anakaa Kimara, mwendo kasi kwenda nani? Kila siku anapata siti kwenye mwendo kasi. Na mkiti ule. Ah, usioe.
Wewe.
Huyo usioe. Akakupiga ngumi moja tu, upotee.
Asanteni.
Ya kuweza kumjua nani mshindi kwenye siku yetu hii ya watu wenye vipaji.
Pasco hongera, umekuwa nafasi ya 4 katika shindano hili, umejitahidi kufanya vizuri. Ndivyo walivyo, ndivyo. Then mshindi wetu wa pili Mr. Steve na timu yake. Awamu ya pili kidogo mitambo imewazingua zingua pale.
Mwenyekiti anawakabidhi, tupige makofi na vigelegele vingi. Tuwapigie makofi hawa watu.